Majina naitwa Amani Simba au Ami Simba. Majina ya usanii naitwa Ami Lion. Ni msanii wa kuigiza, kuimba pia. Nafanya kazi katika kampuni ya Gendaeka Films chini ya usimamizi wa Kije Madevu. Katika filamu hii nimecheza kama Masai. Kipengele hiki nimekipenda sana kwa sababu binafsi nimecheza kwa kufurahi kutoka moyoni, ambapo sikutegemea kama ningecheza hivyo. Changamoto hazikosi. Kuna changamoto kadhaa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumezishinda. Mimi ndo niliofanya soundtrack katika movie hii ya Mwenye Nyumba au Nyumba ya Kupanga, I mean series. Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba akigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi, masikini mimi yeah. Jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga chini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Amani sana. Mimi nilikuwa naomba wadau, mashabiki zetu, mtupokee kwa pamoja kwa nguvu moja. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike, vile vile kutoa comment kwa chochote ambacho unahisi kiko sahihi.
Sasa hapo kuna kitu kinaitwa voice over hapo.
Ina maana gani?
Yani utakuwa unajiuliza. Ameniambia, yani umeona kabla hujaruka. Ameniambia ni nini kwamba hii itanisaidia kila kitu. Sio kama ameniingiza mjini.
Iye kama yenyewe naingiza mwingine.
Ngoja, ngoja. Kwa ile ngoja, kumaliza ile ngoja ndio unachukua fimbo yako uongei. Unajirusha. Unaelewa? Wewe kujirusha wewe si bado ndo unajitafuta, yani mbwembwe utaziweka ukishakuwa mzoefu.
Kuji. Kwa hiyo hapo naishangaa.
Hapo ina maana ukishaichukua hiyo nini? Wakati unaweka hivi ndo tunatia hiyo voice over hayo maneno. Ukishamaliza kuongea ngoja. Unachukua yani katika kujaribu wewe unachukua uongei maneno haya ninaongea nitakuwekea, yani maana utaongea pembeni afu kwa hapa baada ya hii chap umeondoka, ushaondoka, ushaelewa.
Yani hapo nashangaa siongei hapo. Yatakuja mbinguni.
Nenda
Ile kuna na kuna de.
nenda ngoja.
Masai nasema hivi. Bado hujasema. Inaenda kuongeza kidogo. Inaongeza kidogo. Ikirudi. Yaani ni mpaka useme. Ile mpaka useme.
Ah. Wewe unaenda kunywa tena kwa sababu yangu mimi.
Ela Masai haiendi bure. Monduli hakuna pata dade.
Sasa hela nani inaweza bure? Wewe unatuletea mambo ya Monduli bwana Masai.
Nasema Monduli Saradalama mnajidai mnaelewa.
Eh.
Lakini Masai naelewa saidi yako dade. Yaani ni mpaka useme.
Yaani mpaka urudi tena unatambaa. Kwa jinsi ninavyokuona, yaani ukirudi unatambaa. Wewe ulijifanya chooni hujui. Wewe umeweka nzigo panye njeo.
Ah, kumbe ilikuwa nazungumzia habari hiyo. Hiyo ilichokifanya Masai ni inalipa kisasi. Juzi nafika chooni inakuta musigo. Imekaa musigo mule. Sasa wewe kwa akili yako nategemea Masai ifanyeje?
Hivyo wewe Masai kweli unajikiri wewe. Wewe kichwani mnajihenu kweli. Wewe unalipiza kisasi kwa nani? Kwani kile chala tumenana nani?
Sikiliza ikuelekeze Masai vizuri. Masai kati inakuja Saradalama inajua kabisa nini nafanya. Ule Monduli kwetu ikiwa hata hakuna choo, mtu anaenda polini na malisa tena mazingira mazuri kabisa.
Asa Masai kasema hiyo mustaarabu. Juzi nakuja inafika naingia chooni inakuta mzigo. Sasa inategemea mimi kumaliza haja zangu. Ina maana nikalia mzigo.
Ina maana umelipiza kisasi.
Nalipa kisasi. Hapa ndani tunakaa kwenye hii muji. Kuna muji ya chini na muji ya juu. Sisi nakaa upande huu na ile yote nakaa upande huu. Sasa mimi inakuja watu, mtu naingia chooni, alafu Masai inaingia inakuta mzigo. Ukalia iwezi. Ikasema kwa sababu inashindwa kusafisha, Masai na yeye inalipiza kisasi.
Sisi sikiliza sasa nikuambie. Sisi wengine wa Konde Boy ndio Waislamu. Tunakuwa na ustaarabu. Sasa mambo gani tunakiacha sisi wamefanya huko unalipiza kisasi sasa ule mzigo uliweka pembeni ule akutolea nani?
Sasa Masai nataka ikuelekeze kitu kimoja ambacho kijui. Unasikia? Ile kitu ambayo nakuelekeza. Fanya hivi. Si umekuta ule mzigo humo ndani. Kama yeye uhusiki nayo, acha mtu atakao kuja ambayo inawezekana.
Ndio.
Wewe inaenda kamaliza haja zako, alafu mtu itakaye kuja, itakaona ina uchungu, kasafishe, iendeleze mazingira mengine.
Mimi nimekuona wewe kafanya usafi bwana, usilete uhuni hapa. She nini bwana, mimi ninakikwambia.
Monduli hakuna fala, Monduli hakuna fala. Ingia ukasafishe mzigo itakaye kuja. Au kama unaona uwezi kusafisha, maliza haja zako, ule mzigo wacha utulie. Utulie peke yake, alafu itakayo.